Jina naitwa William Makhalanya Libobolo kutoka Lugari constituency, Lugari Ward. Mimi kama mmoja wa leaders wenye wanaishi Lugari, ningependa kuwasalimia na hali njema ya heri ya Easter Monday. Ninawaombea wote wawe na Easter yenye inaisha vizuri. Pia tuombeane kila mmoja tunapoendelea kukaa katika Lugari Ward, tuwe na maendeleo ambayo yanaweza kutufanikisha ili kila mmoja apate ile anaweza endelea kimaisha. Ninapoanza kuongea, ningependa kuongelelea kuhusu mambo ya Lugari Ward kulingana na vile Lugari imekaa. Mwanzo, kabla niende kwa ile story imenifanya niongee, Lugari Ward katika constituency mzima ya Kakamega, sisi ndio last kwa maendeleo. Imeonekana ni kama tumetengwa na governor, tumetengwa na wajumbe wengine, because hakuna mtu ako na haja ya kutaka kujua Lugari Ward ingependa nini, ingetaka nini. Tumekuwa na mashini Frank imeenda, tumekuwa na mashini ya kusiaga unga imeenda Chikalini, na vitu zingine mingi ambazo tumeshindwa kuendelea kufuatana nazo, ambapo barabara kutoka Chikalini River kuja hadi kwa rail station imekuwa ni kero kwa wazee, kwa wamama, kwa vijana, kwa boda. Hakuna mtu ako na raha, hata wenye magari wana shida kuihusu. Ninapoendelea kuongea kwa mambo ya maendeleo, mimi kama Makhalanya, mnavyojua nilisimama 2022 nikaweza kuwa number 4, but Mungu amenijalia bado nimesimama na wananchi wa Lugari Ward kwa sababu kuna vitu ndogo ndogo ninafanya kulingana na uwezo wangu, but kwa sababu ya kutokuwa na uwezo wa kutosha, Mungu amenirehemu, ninaungana na wawezani wengine wenye wananisaidia, wale wanatoka Lugari Ward wenye wanaona chenye kinaendelea, wanaweza kunisaidia tukiendelea kusonga mbele. Japokuwa ninaendelea tu kusongesha mwito kwamba MCA mwenye yuko kwa kiti atusaidie, kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu mwenye anafaa kuongoza, kutuulizia kitu iwapo inaweza ulizwa kwa gavana wa Kakamega. Juzi gavana amekuwa Lugari, kitu ya muhimu alikuja kupeana ni mbolea. Je, wale hatukupata mbolea tulifaidika na nini? Because mbolea ilikuwa inapewa mama wajane na wazee wajane wenye wamefiwa na wake. But ukiwa baba huwezi chukua mtoto kwa sababu mama yake alikufa ukampa yeye chakula ukanyima mwenye ako na mama yake na hana mahali atatoa chakula. Kwa hivyo ningeomba tu gavana, unapokuja kufanya kitu Kakamega, Lugari Ward, fanya kitu ambayo unaguza kila upande. Because mara mingi nafikiri tangu ingie kukuja tu Lugari straight, hiyo ndio mara yako ya kwanza umekuja sasa kuja kugawa mbolea. But hizo zingine unaendanga Lumakanda, unaenda Chikalini, unaenda kwa Mheshimiwa Anyona kwa ward yake. But Lugari Ward imekuwa like a dormant ward, haina nyuma, haina mbele. Barabara sasa vile kunanyesha ndio imekuwa worse. But kwa haya yote ni nyinyi mtajua vile mtafanya kama viongozi. Mlipewa nafasi na wananchi, tumieni nafasi yenu kwa sasa, but ikiwaangusha chini mtajilaumu wenyewe. Mkiendelea pia itakuwa upande yenu ni bora, but angalia kaunti yote ya Kakamega kama kaunti yako, wewe ndio the current president wa Kakamega County, hatuna mwingine. Ninakulilia kama mmoja wa viongozi kwa sababu hawa wananchi walioko chini wananililia na mimi sina uwezo ya kuwasaidia. Na nikirudi kwa ward ndani, juzi tumekuwa na Easter function katika Sirende, kijiji ya Sirende Village, karibu na ofisi ya Assistant Chief. Imekuwa ya kufanikisha, ndio ilikuwa mara ya kwanza, but tunaomba Mungu iweze kupanuliwa zaidi, manake youth wetu ni kama wamewachiliwa. So hata wakikunywa huwezi walaumu, wakivuta hauwezi walaumu, hawana kitu yoyote wamepewa wanaweza fanya iwafanye wawe busy. So ningependa tu we leaders tushikane, tushike youth mikono, tushike wamama, tushike wazee, tushike vijana, ili Tukiwashika pamoja na karibu na kuwatafutia kitu ya kufanya, hawataweza kujiingiza na mambo ya ulevi, mambo ya ufutaji bangi, mambo ya misururu mbaya mbaya kama ya wizi. Watakuwa watu wazuri na utaona tuko na ward ambaye ni mzuri. So tumekuwa na hiyo michezo yenye imeendelea Lunyito, japokuwa si ku attend, but niliattend na njia ingine na nikaona imeendelea. But for now ninaomba Mungu kwa wasanii nje ambapo ni marafiki zangu waniunge mkono. Ile tutapanga ingine, Mungu akitupatia uwezo, iwapo itakuwa ni August wakati watoto watafunga, iwe yenye mafanikio kuliko yenye imepita. Yenye tumeanza nayo ilikuwa ya kuanzia, but tutapanga ingine. Nitakaa na marafiki karibu, ninaalika viongozi wa Lugari, kwa hiyo wakuje waone mahali wanaweza saidia na itaweza kutusongesha mbele, ili tuone hawa vijana wenye tunazaa na wasichana wameshika laini ambayo inaweza wasaidia kimaisha. Na tumekuwa na hii ya Serende ya August, Mungu akitupatia uwezo, aidha tunaweza fanyia Mfutu ama tufanyie stesheni. Tutafanya hivyo kidogo kidogo tukiendelea, kwa sababu ya kimfuko, kwa sababu unapofanya hiyo function kuna hema, kuna viti, kuna public address, labda watu wakunywe maji pia pahali hapo. Hizo zote ni funds zinahitaji pesa. So iwapo tunaweza shikana na watu wengine viongozi pamoja na watu wazee wetu na wamama, tushikane, tuweke hawa vijana pamoja, tuweze kuwaeleza tukiwa pamoja ili waweze kutu understand. Pili, ningependa kuongelelea kuhusu wazee na wamama ambao tumesaidiana nao kuzaa hawa watoto. Tunapotengeneza function kama sio hiyo, sio ya youth peke yake. Hii function inafaa iatendiwe na wababa, iatendiwe na wamama, iatendiwe na youth wenyewe, so that tukosoane sisi wenyewe, tulainishiane ili tuweze kuwa na mipangilio ambayo inaweza ikatusaidia usoni, na kwa wale watoto wenye watakuwa hawaendi shule, hawako college, wanaweza pata hapo kipawa yenye msanii mwingine ako pahali anahitaji mtu kama huyo, akimsikia kwa vyombo vya habari anaweza kuja kurecruit huyo mtoto, na hawa amepata sasa mkate ya kusaidia familia yao kwa kila siku. So ninashukuru sana kwa wale waliattend na wale walikuwa. Kuna simu nimepata mbalimbali, watu wakinipigia wakinipongeza. Nitaendelea kushikana na nyinyi ili tuone tunaendelea. Hasa ya mwisho na sio ya mwisho kabisa, ninaomba vijana kwa wasichana wale wamefika miaka 18, mkitaka silaha ya kutoa mtu mwenye hautaki uongozi wake, tafadhali mshike vitambulisho, tushike kura, masiku zinakaribia za kura, ili tuweze kuwork pamoja na tushikane mikono. Ni afadhali tutafute mtu ambaye anaweza akatuongoza, atupatie mwelekeo yenye tukimfuata hatutaweza kuanguka kwa shimo. Kwa hivyo iwapo uko na shida ya kitambulisho, tuitane, tutafutane, tuone tutasaidiana aje. Huwezi sema utatoa Makhalanya na hauna kura, hauna kitambulisho. Ukitaka kutoa Makhalanya, chukua kura, chukua kitambulisho, weka kwa mkono, weka vizuri kwa nyumba, isichomeke na isipotee, ili ikifika wakati ya kutoa Makhalanya itakuwa rahisi. Ikifika wakati ya kurudisha Makhalanya itakuwa rahisi. Pia mshikane, watu wetu wa Lugari wote kwa jumla. Mumeona yale mateso tumepitia kutoka 2022 up to the time I'm speaking. Imekuwa language kwa kiongozi mmoja kwamba alikuwa kotini. Je, mimi zile vitu nafanya, kwani mimi sikuwa kotini? Yeye anashinda akiimba alikuwa kotini, na mimi ndio namlipa ile faini nilichapa kotini. Kwa hivyo mimi na yeye ni nani ako kwa payroll mwenye anafaa kulia mambo ya koti? Mimi nilienda kotini, yes, nikawin mara ya kwanza, na si kushtaki ndugu yangu, nilishtaki IEBC na niliwashinda na 11 irregularities ambazo zilifanya nikapewa ushindi, but wakafanya ile ukarabati walifanya, wakafaulu vile walifaulu. So nawaomba tu, kama walifaulu wafanyie wananchi kazi, itakuwa kazi rahisi hao kurudi kuendelea. Lakini kama hufanyi chochote, wewe umekaa na uko na uwezo, uko na mdomo. In fact, kazi ya MCA sio kutumia nguvu, just your mouth. Unaenda unaongelesha your president who is a governor, unamwambia ile shida iko kwako, anaona yenye atakusaidia, anaona yenye hawezi kukusaidia. Lakini kama huwezi tumia mdomo, sasa na nguvu utatoa wapi? So Ninaomba tu kwa youth wale hawana vitambulisho wasijaribu kudanganya wengine, mnaenda kutoa fulani, mtatoa fulani na hauna kitambulisho na hauna kura. Kwanza chukua kura, ni kitambulisho. Pili, chukua kura, jitayarishe kutoa mtu. Ukienda kutoa huyo mtu, fikiria huu mtu mwenye amekuwa amekufanyia nini yenye imefaidi aidha mtu yako ama familia yako. So ninaomba tu Lugari Ward mwamuke. Ya mwisho, kuna mahali nimeenda Lake Basin, kuna watoto walikufa kwa vidimbwi wawili. Niliweza kuambia mheshimiwa wetu MP, MCA anajua, they have done nothing, na ni watoto walikufa tu ndani ya maji.